Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene ya kĩwariĩ, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba, ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa 10,000. Bwana asifiwe sana. Napenda wimbo huo sana kwa sababu ya mpenzi aliyenipenda. Neno asubuhi ya leo kutoka katika kitabu cha Yohana 9 kutoka mstari wa kwanza. John 9 from verse 1. As he went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him, "Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind?" "Neither this man nor his parents sinned," said Jesus. "But this happened so that the work of God might be displayed in his life. As long as it is day, we must do the work of him who sent me. Night is coming when no one can work. While I am in the world, I am the light of the world." Having said this, he spit on the ground, made some mud with the saliva, and put it on the man's eyes. "Go," and he told him, "wash in the pool of Siloam." This word means sent. So the man went and washed, and he came home seeing. His neighbors and those who had formerly seen him begging asked, "Isn't this the same one who used to sit and beg?" Some claimed that he was. Others said, "No, he only looks like him." But he himself insisted, "I am the man." "How then were your eyes opened?" they demanded. He replied, "The man they called Jesus made some mud and put it on my eyes. He told me to go to Siloam and wash. So I went and washed, and then I could see." "Where is this man?" they asked him. "I don't know," he said. My theme this morning is the act of faith. The act of faith. Here ni Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake na wakapatana na mtu ambaye alikuwa kipofu, na wakati huo ambapo wanapatana naye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Nao wanafunzi wake wanamuuliza Yesu, je, ni yeye alitenda dhambi ama ni wazazi wake? Kwa sababu wakati huo watu walikuwa wakijua na kuelewa kwamba kuna shida zilikuwa zinakupata kwa sababu ya dhambi, aidha kutoka kwako wewe mwenyewe ama kutoka kwa wale ambao wako karibu nao. Na kwa sababu alikuwa amezaliwa hivyo, wanauliza ni yeye alitenda dhambi ama ni wazazi wake? Naye Yesu akawaambia hapana. Wakati kuna mambo yanatendeka ili Mungu achukue sifa na utukufu. Bwana asifiwe sana. Na wakati huu Yesu anaponena hivyo, anachukua mchanga, anachanganya na mate, kisha anampaka yule kipofu kwenye macho yake. Anamwambia enda Siloamu, katika maji ambapo yako Siloamu, enda ukanawe huko. Naye huyo mwanaume akachukua akatoka, akaenda akanawa, na neno linasema ya kwamba akapata kuona. My theme today is the act of faith. That is, nataka kunena kuhusu the action. Ama wakati yule mtu ambapo alipakwa matope kwenye macho yake, na Yesu akamwambia nenda ukanawe. That is my main point from this word. Ya kwamba what is faith? Most of us tumefunza ya kwamba faith is believing in something that you have not seen. Ama tunaambia kwa unaamini nina gari, unaamini nina nyumba, hata kama kwa wakati huo hauioni. Bwana asifiwe sana. That is the faith that you have been taught. But today I want to tell you that there is also the action of faith. Ya kwamba from believing, yes, naamini, lakini believing is just part of the process of faith. Ama, how do I put it? Wakati unaamini na kitu, kuna kitu ambacho unafanya kinaambatana na Ni Jose. That is what I'm trying to say. That there is an act apart from believing, kuna kitu kingine ambacho unakifanya ili muujiza huo ukufikie. Na wakati Jose anatoka mahali alikuwa anakujia, anachukua funguo za gari. Kale akabaki anaamini ya kwamba amepokea, lakini hajapokea. Bado anaamini. That's why I say that faith in this scenario, it is a process. Ya kwamba kuamini peke yake hakukuwa kunatosha. Mungu ama Yesu wakati anamwambia enda ukanawe, anataka hata yeye kuparticipate in that healing. Bwana asifiwe. Now, wakati ambapo anamwambia enda ukanawe, that participation of that man, anaamka anaenda Siloamu, anaenda ananawa, neno linasema alirudi akiona. Kumaanisha kama angeamini ya kwamba Yesu anaponya, lakini angetoka mahali aliko aseme Yesu anaponya, naamini Yesu anaponya, but he does not take the action of the healing of Christ, hangepona. Are we together? Hangepona. Ilibidi achukue miguu yake aende mpaka Siloamu. Na Yesu amemwacha hapo kwa sababu hakumpona Siloamu. Si Yesu alienda zake. Lakini anampaka maji, anamwambia mpaka hiyo mchanga. Anamwambia nenda ukanawe. Kwa hivyo anangoja hata yeye to participate. That is what I'm talking about. The act of faith. It is the action that we take. Praise God. Sometimes the Holy Spirit will speak to you. Kuna kitu ambacho ukiaminia Mungu unataka akupe. Kuna that miracle that you have been praying that you need it. But then the Holy Spirit comes. You can even go through the scriptures. Unaamka, you have been trusting God for something. Na umeamka unaambia Mungu nahitaji kitu fulani. Naye unaenda unafungua Biblia. Then the Holy Spirit leads you to the book of Esther. But this time round, hakutumi the book of Esther ukasome vyema. Hakutumi the book of Esther uende ukasome Mordekai ama ukasome Hamani. Now, hicho kitabu umekisoma unakielewa. But this time when you take the scriptures, the light of the Holy Spirit comes to you. And when you read that word, anakupeleka and Esther fasted for 3 days, day and night. Now when the Holy Spirit leads you there, He is trying to instruct you that you need to fast so that you can transport what is in the spiritual realm to the physical. You need to participate. Bwana asifiwe sana. Now, what to do when we are fasting and praying? Because we have been believing. The Bible says in the book of Ephesians 1, I think verse 3, ya kwamba everything that we need is already provided for, but it is in the heavenly realms. Iko huko juu. Sasa wakati unaitaka in the physical, wakati unaitaka into the physical, that is why you participate, because it is already provided. That is why the Holy Spirit will tell you today that I don't want you to eat today, but I want you to fast today. Huko umepanga. Lakini nakuongelesha, nakwambia nataka uombe. Na nataka ujifunge, uombe siku mbili, uombe siku tatu, so that you can transport what is in the spiritual to the physical. What you pay, that price that you pay is the transportation. Bwana asifiwe sana. Suppose, leo sasa nimenunua mzigo. Na hii mzigo niko nayo tao. Nimenunua, nataka kutumia Muthoni. Na Muthoni ako peke yako. Lakini mzigo nishanunua. Bwana asifiwe sana. Lakini Muthoni anahitaji mzigo. Mimi nimemnunulia, lakini nakwambia utalipia kutransport kutoka tao mpaka penye uko. That is the transportation price, lakini hajanunua. Are we together? The price has been paid for. Imelipiwa. What is she trying to do is to transport. Bwana asifiwe sana. That is the action that you do Bwana asifiwe sana. Ni mara ngapi tumesimama kwenye mlango? The miracle is waiting, lakini hatupenyi. We don't see the breakthrough. It is not because you don't fast properly, but God is calling you deeper. God is calling you deeper. Rĩu ikaingĩre, tigai kũrũgama mũromo-inĩ, ikaingĩrai, mũriei Ngai ũrenda atĩa na niĩ. I've been praying this prayer for so long. I've fasted for so long. Why is it that there is no miracle for me? There has to be a way. There has to be a way. Ah, alipakwa matope akaambiwa enda Siloamu, enda ukanawe huko. Because there has to be a way. That instruction must come. So God is calling you deeper. God is calling you deeper. When Jesus found the 10, were the 10 lepers, aliwaambia endeni mkajionyeshe kwa makuhani. And when they rose up, I don't know how, labda walikuwa wanatembea hivi, but the Bible says on their way, their legs, their got strength, and they did not look like lepers again because they heeded the instruction. Lakini wangesema hapana, hapana, sisi hatutoki hapa, si anaweza kuponya, si aseme neno tu tuamke. But Jesus is telling them, no, no, you have to rise and go. And then mkajionyeshana kwa makuhani. So God is calling you deeper. That it is time to take action. It is time to go deeper with God. It is time to tell God, I want this. And then God tells you, I want this. Go deeper. Go deeper. Go deeper. Transform that miracle from the spirit to the physical. Yes, you have prayed for so long. I've been fasting for so long. Alafu, lakini wakati mwingine tunajihurumia. Even when you're making that covenant, unajihurumia. Maana alifika mahali akasema hapana. Kama yuko ninawasa moyo. No ndigũikara o rĩngĩ. Ona kaba ndĩmũneane. No ndigũikara o rĩngĩ. No nĩngũtua nyina wa Samueli. Kaba ndĩna Samueli haha kana ndirĩ. Kaba Samueli nĩna kana ndarĩ. No nĩndĩthiaga kũmuona gũkĩra kũrĩa njĩtagwo Tara. It is time to go deeper with God. It is time to ask for that instruction. It is time to obey that instruction. Tũtige gũtũũra mũromo-inĩ. Tũikarĩte mũromo-inĩ ihinda iraya. Nĩ tũikarĩte mũromo-inĩ ihinda iraya. If you are Jehoshaphat anakwambia weka waimbaji mbele. No waimbaji maita mbere nĩ ũkũhũrwo. Waina andũ angĩ mbere nĩ ũkũhũrwo. That was the instruction. But I've already fought the battle for you. All you need is to praise me. Nĩgũkwĩra ũkĩra ũnyumĩre. Ũkaina ta Daudi. That is the instruction. Ũkaina ta Daudi. Nguo cienda kuoka ikoka. Nĩgũkwĩra lie down before me and worship. All I need is your worship. And that day you must lie down and worship. It is time to go deeper. It is time now to take that action of faith. We don't just believe. Now it is time to walk to Siloam. It is no longer time to sleep. It is time to fight for your breakthrough. It is time to go back and ask God, what are you saying about me? It is time to go back. What have you been saying about me? Maybe I've not heard you well. Maybe I've not heard Calling you to that place today. Bwana asifiwe. It is time to take action. That action of faith. This is the time to take that action. This is the time to move forward. Your breakthrough is here, but you need to walk to that breakthrough. Bwana asifiwe. God bless you.